Yeyote ambaye ana swali katika somo la jana, kuna sehemu nimemwacha anyoshe mkono aulize. Hakuna. Hii ni dalili kwamba mmeelewa. Haya, niwakumbushe machache katika somo la jana. Eliya alikuwa binadamu kama sisi, aliomba kwa moyo mvua isinyeshe, nayo haikunyesha nchini kwa muda wa miaka mingapi? Miaka mingapi? 3.5. Niwakumbushe dondoo hii katika kitabu kile cha Ellen cha Maombi, kurasa wa 7 paragrafu ya 2. Tunaweza kuwasiliana na Mungu mioyoni mwetu. Tunaweza kutembea katika ushirika na Kristo tunapokuwa tukifanya kazi zetu. Hapana, hii kumbe jana sikuwasomea. Hii sikuwasomea, nitakuwa nianze leo ili muweze kuipata. Nafikiri jana niliiruka hii. Isikilize maana ni mpya kwako sasa. Tunaweza kuwasiliana na Mungu mioyoni mwetu. Tunaweza kutembea katika ushirika na Kristo tunapokuwa tukifanya kazi zetu za kila siku. Tunaweza kutoa shauku ya mioyo yetu bila kusikika na sikio lolote la mwanadamu. Lakini neno hilo haliwezi kufa katika kimya, wala haliwezi kupotea. Haleluya. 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 Kumbe unaweza ukawa unafua nguo zako huku unaomba moyoni. Sio lazima utafute kaeneo upige magoti. Kumbe unaweza kuwa unaendesha gari yako huku unaongea na Mungu moyoni. Baadhi ya watu wamekuwa wakiahirisha maombi. Anasubiria mpaka afike nyumbani, huko kwenye daladala, ongea na Mungu. Narudia tena, tunaweza kuwasiliana na Mungu mioyoni mwetu. Tunaweza kutembea katika ushirika na Kristo. Tunapokuwa tukifanya kazi zetu za kila siku, tunaweza kutoa shauku ya mioyo yetu bila kusikika na sikio lolote la mwanadamu. Mnakumbuka majibu aliyopewa Dr. Gregg Braden jana katika kile kisa alipomwambia jamaa, mbona sijakusikia ukiomba? Akamwambia kama ukisikia hilo sio nini? Sio ombi. Lakini neno hilo haliwezi kufa katika ukimya wala haliwezi kupotea. Sikia hii sentensi. Hakuna chochote kinachoweza kuzamisha shauku ya kiroho. Inainuka juu ya kelele za mitaani, juu ya makelele ya mitambo. Ni Mungu ambaye tunazungumza naye na maombi yetu yanasikiwa. Tumezoea ile kusema zima TV tuombe. Ni sawa, ile ni kwa ajili yetu sisi, ila Mungu hazuiliwi na TV yako. Haleluya. Anasema inapenya hadi kwenye kelele za mitambo. Kwa hiyo hata kama mtu yuko kiwandani, mashine zinanguruma, unaweza ukaongea na Mungu wako. Mungu anaishi ndani yako. Miili yenu ni hekalu la Roho, yuko ndani yenu. Sasa tuangalie, kama unapenda kuandika kichwa cha somo, andika kazi ya maombi katika maisha yako, au kwa lugha nyingine lengo la maombi. Kwa nini tunaomba? Kazi ya maombi. Maombi yana kazi gani? Kwa nini tusiache tu? Siku ya jana na juzi nadhani nilisema hili kwamba maombi yanatusaidia kupeleka taarifa katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa kiroho. Maombi yanabadilisha mambo. Ukiona natoa story sana za Dr. Greg ni kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa hamwamini Mungu, sasa anamwamini Mungu. Haleluya. Katika tafiti zake aliwahi kugundua wakati wa vita ya Iraq, wakati wa mzee George Bush Senior. Anasema ndio wakati huo pia alikuwa anaendelea na uchunguzi wake.
Wakusanyika wana maombi fulani kule nchini Marekani wakiwaombea wamishonari ambao walikuwa wametekwa nyara kule Iraq. Hawa wana maombi walikuwa wanaomba ili wamishonari waachiwe. Anasema kwa vile kati ya hawa ndugu zake ambao ni wa dhehebu la Baptist walikuwa kati ya hii kamati ya maombi, alipenda kufuatilia kwa ukaribu ili akusanye data kwenye research zake. Braden anasema ule muda maombi yakiendelea, ambayo yalidumu kwa muda wa siku nadhani ni 14 au 21 kama sijakosea. Anasema ndipo akashangaa Umoja wa Mataifa ukafanya kikao cha amani cha haraka na wakaweka kitu ambacho wanakiita ceasefire, hakuna kupigana kwa muda fulani. Anasema wale wa mishonari wakatoka na watu wengine wakatoka baada ya negotiation iliyofanyika. Braden anasema kilichomshangaza ni kwamba wana maombi hawa walipopokea taarifa kwamba wamishonari wametoka na kuna baadhi ya watu wameponea humo, wakaacha kuomba. Walipoacha kuomba, vita ikaanza tena. Anasema akawarudia tena akamwambia, mngeendelea na zoezi lenu huenda mngeokoa. Wakashawishika, wakaingia kwenye maombi. Anasema walipoanza kuombea amani tena Iraki, vita ikatulia. Baada ya muda walipoacha tena, vita ikaanza. Kwenye kitabu chake anaandika, ndipo nikahitimisha kwamba maombi yana nguvu ambayo si ya kiroho tu, ila inaweza kubadilisha ulimwengu unaoonekana. Haleluya. Bado anaendelea na tafiti zake, na huwa akitoa research zake wananunua vitabu kwa haraka nisome, maana nafurahia kumuona mpinzani wa Mungu ameungana na Mungu. Haleluya. Maombi yana nguvu sana, usiyadharau. Kama unaandika, andika hivi. Lengo la maombi ni nini? Nitataja baadhi, yako mengi, malengo ni mengi. Kwa hiyo usije ukasema haya ndio peke yake. Nataja tu baadhi. Namba 1 ni kwa ajili ya badiliko na ukuaji. Nimesemaje? Badiliko na nini? Na ukuaji. Ukishaandika hiyo unisikilize vizuri.
Ulisema lakini ulisema moyoni mwako.
Kwa ajili ya badiliko na ukuaji. Ukishaandika tu wewe nitazame. Ukinitazama simama kwenye kiti chako sasa. Naomba msimame. Fumba macho yako. Tunakutukuza Mungu kwa upendo wako. Umeamua kutufunulia siri hizi. Kama ulivyosema, umewaficha wenye akili wa dunia hii, ukawafunulia watoto wachanga. Nami nakusihi neno hili likawe na nguvu katika akili na moyo wa kila mtoto wako, na ukampe ndani yake shauku ya kufanyia kazi mambo haya, yasiishie katika kusikiliza na kuandikwa tu, bali yakawekwe katika vitendo, ili wakiona matokeo wakusifu wewe Baba yetu uliye mbinguni. Neema yako ikawe nasi. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amen. Maombi ni kwa ajili ya badiliko na ukuaji. Kila mmoja, kwa wale ambao mmeshakuwepo tangu tulipoanza, mnakubaliana mimi ya kwamba tumekubaliana ya kwamba pamoja na kwamba ulimpokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukabatizwa, bado kuna vitu unapambana navyo katika maisha. Tumekubaliana?
Aliwahifadhi.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anasema amefika tayari. Wokovu umeupata, ila utakaso ni hatua, ni process. Kuna dhambi bado unashindana nazo, unapambana nazo, na Mungu amekupa zawadi ya Roho Mtakatifu ili kukushindia. Sasa moja ya mbinu nzuri sana ambayo unaweza kuitumia ili kuvuka kutoka hatua moja ya kiroho kwenda nyingine, kuvuka tabia moja usioipenda hadi tabia nzuri, moja ya njia ni maombi. Haleluya. Lakini pia maombi yanatukuza, yanatukomaza kiroho. Kuna mambo ambayo Mungu hawezi kutupatia, hawezi kutujibu kwa muda tunaotaka sisi, maana hatujakomaa kwa kiwango cha kuweza kupokea. Nairudia tena vizuri, kuna vitu huwezi kupata hata kama uombe na kufunga kiasi gani. Sio kwa vile Mungu hataki kukupa, ila ni kwa vile hujakuwa kufikia kiwango cha kuweza kupokea. Unaweza ukampa mtoto wa miaka 2 mzigo wa kilo 10, Eh? Hata kama anahitaji kiasi gani, unasubiri mpaka afanye nini? Akue. Sasa Wakristo mnaonisikiliza hapa, unapohitaji Mungu akubadilishe au akukomaze, akukuze zaidi, lazima ukubali pale unapokuwa na udhaifu, ukubali kwamba hapa nina shida, nahitaji msaada. Nakumbuka shida ya Laodikia, na kiburi, anajiona yeye ni nini? Ni tajiri, ana kila kitu. Sasa katika masuala ya kiroho, katika masuala ya kihuduma, katika masuala ya kiuchumi, yoyote yale, weka jumla yake, weka pamoja. Maana hapa naongea na wainjilisti, naongea na wazee wa kanisa, naongea na wachungaji, naongea na walimu na madaktari. Mungu anapohitaji akukuze, kukufikisha katika level ya juu zaidi ya taaluma ulionayo au huduma ulionayo, Mungu hawezi kukukuza mpaka ajiridhishe kwamba amekukomaza ili kuweza kufikia kiwango. Haleluya. Daudi alitiwa mafuta akiwa mdogo mdogo tu.
Kundi A, safi.
Baada ya pale akarudi akaenda kuchunga kondoo.
Bible, Bible, Bible.
Sikia, kinachotangulia ni anointment. Kinachotangulia ni kupakwa mafuta kwanza. Kinachofuata baada ya kupakwa mafuta ni mafunzo, training. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Amekuambia bado hajaelewa. Mungu anakuanoint kwanza. Mungu anakupaka mafuta kwanza. Na kupakwa mafuta ndio hicho kitu ambacho katika lugha ya wale wenzetu wengine kule wanakiita nyota. Tunaanza kuelewana sasa, eh? Yaani nyota ni majukumu.
Kwa upande
Nyota ya biashara, nyota ya uimbaji,
aliwaambia akina nani mwapangilie masanduku ya ngano?
nyota ya mpira.
Walawi.
Hiyo ndio maana yake. Yaani kila mtu aliyezaliwa Mungu amemwasai ni kitu fulani.
Hakuna jibu.
Majukumu. Ndio maana wale wanajimu ambao tunadhani kwamba ni watu wazuri sana, lakini walikuwa ni wachawi tu. Waliona nyota.
Wako haya. Wow.
Wanaitwa mamajusi. Neno mamajusi usije ukafikiria ni mijusi.
Bible, Bible, Bible.
Mamajusi katika lugha hiyo nyingine ambayo tunayo ya mkoloni wanaitwa magis. Hiyo asili yake ni neno magicians.
Israel waache nafasi kati yao
Ni hao jamaa kama watoto wa kina Sheikh Yahya.
umbali gani?
Tuko sawa sawa? Mungu alikuwa anawaumbua Waisraeli kwamba watu wa mashariki wenye elimu ya nyota wamejua Masihi amezaliwa, ila wenye elimu ya dini hawaelewi kinachoendelea. Msishangae kuna baadhi ya watoto wenu anakuwa vizuri, lakini hapo katikati kwenye masuala ya shule mtoto ana drop ghafla. Katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu wamekidetect, wamehisi anakwenda kuwa fulani huyu mtoto, kuna mahali anaelekea. Kwa hiyo inabidi waanze kumsumbua katika elimu yake, akate tamaa ili asije akafikia lengo ambalo ameumbwa kwalo. Tunaanza kuelewana hapo sasa. Sasa kwa sababu watoto wa Mungu wamekuwa ni na ujinga wa kiroho. Nimesema ujinga wa, kuna vitu vya kiroho wanapambana kimwili.
Yes,
Kwa lazima uweze kushtuka. Huyu mtoto alikuwa yuko vizuri darasani, ghafla anaanza kudrop. Anaanza kudrop kwa sababu wakati anapanda walikuwa hawajadetect, walikuwa hawajaona.
na kundi A pia waliotumwa
Kuna mmoja wao hatumjui ni nani, akamuona. Aliyomwona akasema, tumeona nyota yake mashariki.
Jibu ni la also
Sasa akatoa taarifa, kuna nyota tumeiona, iko pande gani? Sehemu fulani. Ya nini? Asema ya udaktari. Hapana, hatutaki.
aliwaambia wakae watu ambao
Nendeni mkachunguze. Nataka muone kibibilia sasa, eh? Nendeni mkachunguze na mimi niende kumsalimia mtoto. Unaanza kunielewa sasa, eh?
dada watu wawili
Ndipo usiku anatokea wanaambiwa, msirudi hiyo njia, maana sio lengo la kusalimia, ni kuzima nyota. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa.
nasema kuwa
Kwa hiyo Daudi kwa mara ya kwanza kabisa walikuwa hawamjui, akawekwa mafuta. Alipotiwa mafuta akarudi kuchunga. Kuna mtu unanisikiliza, Mungu alidhihirisha kabisa kwenye maisha yako kwamba amekuandaa kuwa mtu fulani, au unahisi kuwa mtu fulani, na hiyo hali inajirudia, lakini ukitazama maisha yako ni kana kwamba huelekei kuwa huko. Nataka nikuambie, Kinachotangulia kwanza ni kupakwa mafuta, ndipo mafunzo yafuate. Huwezi kupakwa mafuta leo na ukafikia level leo leo hii. Kile ambacho Mungu anakiandaa kwa majukumu lazima akiandae katika mafunzo. Kuna mtu kwa hapa, Mungu anakuandaa kuwa mkuu wa kampuni fulani, CEO kabisa. Lakini Mungu akuchunguza anasema bado kuna vitu havijakaa sawa, ana roho ya kiburi ndani yake. Nikimpandisha kwa sasa akafikia hii level, atakanyaga vichwa watu. Kwa Mungu anaruhusu ufanyiwe majungu kwenye shirika lako, kwenye ofisi yako, na utumbuliwe.
Wa Yoshua na Caleb.
Tunaanza kuelewana sasa? Bado. Unaweza ukasema sasa nikitumbuliwa nitafikiaje level? Kuna kiburi kimeota, Mungu anahitaji akiue kwanza. Na anakiuaje? Anakiua kwa kuruhusu majungu yaje kwenye maisha yako, vikao vikae na ufutwe kazi kabisa. Wakati unapofutwa kazi uko chini, ndipo unaanza kunyenyekea, kiburi kinaisha, unaanza kumwomba Mungu. Mungu anasema mwanangu yuko shule, ninamtengeneza. Na hamjawahi kuona kuna watu walitumbuliwa wakakaa benchi miaka miwili, miaka mitatu, wakarudi kwenye nafasi zao. Haleluya Bwana. Wale watu wakati ule anatumbuliwa waliona kama vile Mungu amemwacha. Anaka Mungu hamtaki. Kumbe Mungu anasema kuna mafuta nimekupaka, ila kuna kitu hakijakaa sawa, nahitaji nikutengeneze. Vivyo hivyo katika maisha yetu wote tulioko hapa, ukiona Mungu ameachilia jambo limekuja kwenye maisha yako, acha kulalamika. Mungu anakupruni ili uweze kuzaa matunda zaidi. Ndiyo kanuni yake. Kwa hiyo maombi yanakusaidia kutengenezwa, kubadilika, ili ubadilike. Mungu amekuandaa umiliki biashara kubwa kabisa, lakini amekuona katika hii ndogo bado kuna vitu havijakaa sawa. Narudia tena, kuna vitu huwezi kuvipata, sio kwa vile Mungu hataki, ila kwa vile hujakuwa kufikia kiwango cha kuweza kuvipokea. Mungu atusaidie sana. Yohana 8:26. Yohana 8:26. Nitanisomea Kiswahili cha kisasa na cha zamani yote kwa pamoja. Hivi ile Biblia mchungaji anayo? Haya. Utapata microphone. Tuanze na cha zamani. Tuanze na cha zamani kwanza. 8:26. Yohana 8 fungu la 26.
Naam. Nami nijapohukumu,
8:26.
ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu,
Ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini
lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninenayo katika ulimwengu.
Haya, angalia Kiswahili cha kisasa.
Anasema,
Ndio.
ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu.
Hicho ni cha kisasa.
Lakini yule aliyenituma ni kweli, nami nauambia ulimwengu mambo yale tu niliyoyasikia kutoka kwake.
Nitazame sasa.
Kwa upande A.
Hata mimi hapa ninavyoongea na nyinyi nina vingi, lakini sisemi vyote.
Swali kwa upande wangapi
Kwa sababu kuna vitu nikisema kesho tu mtanipiga mawe.
hatujui
Yaani haitachukua muda mrefu.
B.
Na nyinyi ambao mmezaliwa kwenye hili kanisa letu mnajua hata haya ambayo tunafanya sasa hivi hapa tungeyafanya miaka 30 iliyopita.
Kanuni ya tatu ilikuwa wangapi?
Tuite wagonjwa mbele, tunawaombea, tunakemea pepo.
Hatujibu, tuambie.
Tunawaambia watu unakwenda kubarikiwa na utakuwa tajiri.
C la tatu.
Mnaanza kunielewa sasa?
Tu.
Alafu ukiwauliza basi nataka niwaombee mwe maskini. Acha pastor. Sijui tunaelewana hapo eh? Yaani tulidhani kwamba Mungu anahitaji tuishi kwenye maisha ya
B la mwisho
yaani hiyo ndio baraka, ndio unyenyekevu, ndio utakatifu.
la kwanza. Juu.
Miaka 50 iliyopita kuona kwenye kanisa kama hili magari yamepaki hapo juu kama aliyopaki hapo.
Pole kwa sauti
Sana sana ilikuwa tunaona vitu gani?
alafu
Baskeli.
wasema
Huu ni ukuaji mkubwa sana. Hata nilikuwa naongea na wazee wenu, mnisamehe kwa hiki ninachokwenda kusema, nitaondoka kesho kutwa.
Nilikuwa naongea na wazee mmoja hapo hapo, nikamwambia hata nyinyi nimetazama, nawapongeza kabisa kwa mlichokifanya, kuzungusha kutengeneza kanisa lenye hadhi kwa status ya huu mji, kwa sababu mji huu ni mzuri, mwanandani hatakiwi. Lakini nikawaambia hivi, mnajua mna bahati kubwa sana watu wa Bondeni kupata ardhi hapa. Mnanielewa? Msije mkaichukulia rahisi. Mnaweza mkaona tupo watu hivi, lakini msije mkachukulia rahisi. Barabara lami iko hapo. Mna ardhi wapi? Sio kitu kidogo. Msichukulie kawaida. Kosa moja ambalo mlifanya ni kutumia ardhi hii vibaya. Nimesema leo maana tumefunga, hakuna ambaye atasema neno baya dhidi yangu. Hapa ilitakiwa hili eneo hapa mlipojenga kanisa hapa, mnapiga nguzo za kubeba gorofa. Hapa chini ambapo mnaita kanisa inakuwa parking. Maana mnakwenda kubarikiwa na kuwa na magari. Kwa staili hii mnamdhibiti Mungu. Usitupe magari maana hatuna pa kuweka. Ninajua kabisa kuna mtu ananitazama anasema, lakini mchungaji, uwezo wetu ni mdogo. Ndio maana tumejenga kulingana na uwezo wetu. Na mimi nakwambia mwisho wa imani yako ndio mwisho wa muujiza wako. Sikumbuki yule mzee ambaye alikuwa anamwambia ni nani pale juu pale. Nikamwambia nimetazama hapa. Nawapongeza, lakini roho inaniuma. Kwa sababu kizazi kijacho baadaye kitaangalia kisema hivi hao watu wetu mbona wameharibu? Watabomoa tu. Hapo watakuja kubomoa. Mimi sio nabii wala mwana wa nabii. Maana hii ardhi ina thamani, ni hela ziko hapa hizi. Hili nimewaambia kwa kuwa mnaweza kulistahimili. Hapa piga nguzo za kutosha hapa. Tafuta mkandarasi ambaye anaweza kuchora mchoro mzuri hapa. Piga nguzo za ghorofa kabisa. Hata kama hamtalimaliza leo, wewe weka hizo nguzo. Mkishakanyaga Yordani tu, maji yatagawanyika. Anzeni kusalia kwenye nguzo. Na mnatangaza kabisa hapa chini ni parking ya magari hapa. Parking hapa ni parking. Hakuna mtu kani parking hapa. Ibada itaanzia juu huko. Kupanda juu unataka utukufu, nitaomba Bwana uniongoze juu. Hebu niulizeni swali. Mkafuata hiki ninachowaambieni, mkaweka nguzo, mkatengeneza gorofa, alafu parking zikawa huku chini, mkasali huko juu, mtanitumia hela ya mafuta ya nyumbani kwangu? Si ni kwa faida yenu na watoto? Sasa mgogoro uko wapi? Kuna wakati mafunuo yanakuja yanaonekana kuwa makubwa kuliko akili zetu. Unatazama hivi unasema, ai, hii kitu mbona kama ni kubwa sana. Mimi nimeona kwenye makanisa yetu haya, watu waliotembea kwa imani, hizi pesa za kujenga makanisa hazitoki mifukoni mwetu, ni za Mungu. Haleluya. Anza kukua, toka hapo ulipo, kuwa kiroho. Ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninenayo. Luka 9:29. Uone jinsi mtu anavyobadilika kupitia maombi. Maombi yanabadilisha. Maombi yanakubadilisha. Luka 9:29. Nisomee Kiswahili cha kisasa. Luka 9:29. Katika maombi kuna badiliko. Hakuna mtu ambaye ameingia kwenye maombi ya dhati asibadilike. Changamoto ni kwamba kuna maombi ya itikadi kali. Nimesemaje? Kwa mfano juzi kati ya watu ambao tulikuwa tunahudumia tulikuta anafunga mpaka siku 7, alafu mchana na usiku 24/7.
Wakina nani waliookolewa kutoka nchi ya
Na ilifikia hatua mpaka Mwili ulikosa nguvu kabisa.
B. Rahabu na familia
Lakini baada ya kufuatilia fuatilia katika mazungumzo, tukagundua kuna baadhi ya vitu vinatoka kwa mchungaji aliyekuwa anasali kwenye kanisa lake. Unajua sio kila mtu anayesema kwa jina la Yesu anamaanisha Yesu huyu. Kwa hiyo makini sana.
Wakina nani waliokolewa kutoka nchi ya Yeriko?
Mpaka nilikuwa namuelimisha yule nikamwambia, mtu wa Mungu unampima kwa hili tu. Huyu binti anafanya kazi za ndani. Ametoka hapa ameenda kufanya kazi za ndani. Analipwa mshahara wake. Badala ya mshahara wake kuwa na faida kwa wazazi wake, kila siku akiulizwa hana pesa, amepeleka mshahara kwa mchungaji.
Rahabu na familia yake
Huyu mchungaji ambaye hana huruma, yani huna huruma hata na familia. Yani mchungaji gani ambaye hurumii kondoo?
Bible, Bible, Bible.
Kila siku mtu anakuletea sadaka na ukimwangalia unajua kabisa anafanya kazi za ndani. Anakwambia mchungaji, Mungu amenigusa na kuletea sadaka. Hata humuulizi, nyumbani kwenu unatuma?
Swali kwa upande.
Wewe unanunua nguo zako za kuvaa?
Taja mji mdogo uliowapiga Waisraeli kabla ya kuvuka.
Na kwa sababu watu wana hamu ya mambo ya kiroho, wanaingia kwenye mazingira magumu ya manabii wa uongo bila kujua.
Narudia. Taja mji mdogo uliowapiga Waisraeli.
Ndio hata juzi nadhani wachungaji ndio nilikuwa sijaongea nao hili kwamba deliverance ya yule inachukua muda kwa sababu ya aina ya nguvu mnazopambana nazo.
Beth-aveni.
Ni nguvu za kidini ziko humo, sijasema za kiroho, za kidini. Hivi Mungu atusaidie sana. Kuna saa unaona watu wa Mungu wanateswa katika mambo ya kiroho. Ndio maana nasema haya mambo. Eleweni huyu Mungu nayeongea habari zake ni Mungu wako pia. Toa sadaka kwa msukumo wa upendo kwa Mungu.
Taja mji mdogo
Sio kufikia level mpaka unalala njaa. Na mafungu yapo. Watakutolea mfano wa yule mwanamke wa Sarepta.
wa Moab. C. Mji wa
Elia alimwambia nipikie mimi nile.
Betheli.
Yaani ni matukio ambayo huwezi kuyafananisha, lazima yawe na mafunuo ya kiroho ndani yake ili yatendeke. Kwa mfano leo sio kila mtu tunamtemea mate.
Hivyo basi
Tuamke. Hebu soma mchungaji hilo fungu.
29 anasema alipokuwa akisali,
Alipokuwa akiimba,
sura yake ilibadilika,
sura yake ikafanya nini? Ikabadilika, ndio.
mavazi yake yakawa meupe na kung'aa sana. Na watu wawili
Ishia tu hapo. Huyu ni Yesu. Yesu alipokuwa akisali ndipo alianza kubadilika. Alipokuwa hasali alikuwa yupo kawaida. Nataka nitulie hapa kidogo ili akili yako ipokee hii katika utulivu wa fikra na kuelewa. Chukulia, natoa mfano. Chukulia kichwa chako kina antena au kina sensa au kina waya ambazo zinapokea taarifa. Wakati uko umekaa kawaida, zile waya zinalala. Huwa zinalala. Zinalala kabisa. Naongea kiroho alafu baadaye mtanielewa vizuri. Zinalala kabisa. Lakini unapoanza kuingia kwenye maombi, automatic zile sensa au antena zinafanya nini? Zinaanza kutafuta taarifa. Taarifa zinatafuta. Nakupa mfano, kuna siku sensa zako za kiroho zilitafuta taarifa ila hukuelewa. Ungekuwa umeanza haya mazoezi ya kiroho, kuna vitu ungeviepuka mapema. Mfano ufuatao. Hakuna siku ambayo umekaa tu umetulia namna hii, unaanza kusikia moyo unauma, unakuwa na hatia kama kuna dhambi umefanya. Tuko sawa sawa? Unaanza kujikagua, huzuni inakuwa ni kubwa. Ukijaribu kuipotezea inapotea, baadaye inafanya nini? Inarudi tena. Mwisho unahangaika kuna nini? Unaanza kujikagua, lakini baada ya siku 3 4 unapewa taarifa za msiba kwenu. Wangapi mwatokea? Hata kijijini tu au mtu unayemjua. Sensa wakati ule ilikuwa imeshaanza kunyanyuka, inatafuta taarifa. Ikapokea taarifa ya kitu ambacho kitaleta huzuni. Ila kwa vile akili yako haijatakaswa ili upokee mambo ya rohoni, akili ikashindwa kuelewa, ikaingia kwenye huzuni. Maana hicho kitu kinahusiana na huzuni. Ni sawa na mtu anayetumia smartphone atume picha kwa mtu anayetumia kale katochi.
Marafiki wape pole.
Kuna SMS za picha. Si tunaelewana eh? Acha WhatsApp, acha nini. SMS za kawaida kabisa za picha zipo. Ikitokea ikiingia, kale kasimu kadogo huwa kanasema hivi, this message cannot be displayed.
Mungu ni Baba, ulikuwa ni wizi.
Yaani hatuielewi. Vivyo hivyo unapoingia kwenye maombi unaanza kutakasa fikra zako, nafsi yako, roho yako inaingia kwenye utakaso, unaanza kubadilika ili uweze kufanana na yeye aliye juu. Haleluya. Haleluya. Dhambi ilituondolea mfanano, Kristo anaurejesha. Maombi yanakuweka katika badiliko. Hata kama kuna kitu ambacho unasema nahitaji niwe hivi na haiwezekani, kila ukiendelea kuomba unaingia kwenye badiliko taratibu, unakuzwa, unakomazwa. Isaya 40 fungu lile la 31. Isaya 40:31. Katika kubadilishwa katika maombi ni wakati wa kungojea, ni wakati wa kutoka katika level nyingine kuingia kwenye level nyingine. Ndio sababu mtu yeyote ambaye anatamani kupokea badiliko lolote lazima aingie kwenye maombi. Uso wako unabadilika kabisa. Kabla hujasoma hiyo kwenye Kiswahili cha kisasa, nitoe mfano ufuatao. Kuna mtu mmoja pale Dodoma alikuwa anaitwa kwenye kikao cha nidhamu serikalini, na yale mazingira yalivyokuwa ni kwamba alikoseshwa. Nikisema alikoseshwa mnanielewa. Yaani ni sawa tu na mtu anakuja anakuambia, hebu naomba nitumie gari yako kwenda sehemu fulani. Na anapoichukua gari yako, badala ya kwenda kule anakwenda kuchukua mzigo haramu. Baadaye si gari inakamatwa, mmiliki si anakamatwa. Sasa ukianza kusema mimi sihusiki, anakuambia mpaka mawasiliano yenu ya simu tumeyaona na message mlitumiana. Utarukaje hiyo? Wewe ni mhusika katika hili. Nimetumia lugha ya mfano kwa sababu sasa huyu bwana akaa anaitwa kujieleza. Siku moja ndio akaja pale ofisini kwangu tukaongea, nikamwambia lakini hili kosa hukufanya? Anasema mchungaji, kiukweli kutoka moyoni sikufanya, ila kwa mazingira nimefanya. Umenielewa eh? Maana wakati watu wanaiba wametoka na furushi kutoka kwenye hiyo ofisi na kamera zimeonyesha, mimi niliingia kwenye hiyo ofisi na kamera ziliniona. Ulitoka na bahasha? Ndio. Ulitokaje nayo? Anasema mwenzangu huyu alinipigia simu, mimi niko nje, akaniambia bwana, hebu ingia hapo ndani, kuna bahasha yangu nimesahau, uniletee. Sikujua ni mzigo wa hela.
Hivyo basi wasiniweke kwa siku.
Kwa mimi nikaingia pale, nikachukua ile bahasha, nikatoka, nikampigia simu, uko wapi? Niko chako ni chako, niletee. Nikampelekea bahasha yake. Baada ya hapo nakuta tunapewa taarifa kwamba milioni 20 ambazo zilikuwa zimeandaliwa kupelekwa benki hazionekani.
55 yetu kubwa.
CCTV kamera kuonyesha, ikaonyesha na mimi nilikuwa natoka.
85 yetu kubwa.
Nikamuuliza baba, na bahasha sasa, na bahasha.
Bible, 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 Bible.
Hebu niambie hata unaponaje hapa? Anaeleza, lakini pastor, mimi hiyo pesa sikuchukua, nilimpelekea chako ni chako. Nani anayejua ulimpelekea? Umeona kesi ilivyo ngumu eh? Anapoteza kazi, mama yake ni mgonjwa, ni mtoto pekee kwenye familia anayetegemewa. Unaanza kunielewa sasa? Uchunguzi unaendelea. Kwa kifupi, taratibu zao za kazi zikaendelea. Sasa akaniambia mchungaji, nafanyaje? Nikamwambia kiukweli huu ni muujiza tu. Hakuna namna ya kuchomoka hapa. Ni muujiza. Huu ni muujiza tu. Ingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi. Nakumbuka kati ya fungu ambalo nilimpa ilikuwa ni hili hapa, kwamba uso wake ukabadilika. Sasa nilipompa hili fungu hakunielewa. Sema, kisa hili fungu linahusianaje? Nikamwambia lisome tu. Kila ukiomba wewe soma tu. Ukiomba soma. Ukiomba soma. Sasa pastor, lina uhusiano gani na kesi ya hela? Nikamwambia wewe omba soma. Vitu vile vya kiroho lazima uelewe. So sasa kesho yake wanaenda kwenye kuhojiwa. Na ushahidi upo tu wa kutosha. Mungu akamfanyia muujiza wa ajabu. Nikamwambia sura yako itabadilika. Ikibadilika haki itatendeka.
Kufika pale katika mahojiano, wale ambao wanahojiwa suspect wa awali, sijui alishikwa na kitu gani. Huyu jamaa alivyomtazama mwenzake akamwambia tu, fulani, umeniingiza kwenye matatizo na unajua mama ni mgonjwa. Jamaa pale pale akasema, kwa kweli huyu hahusiki. Nilimtuma kuleta bahasha, mimi ndiye mhusika mkuu. Kuna watu wengine mmeingia kwenye shida. Ngoja tuende kiroho tena zaidi. Nataka niongee mambo ya ndoa kidogo. Kwa kutokujua shambulio la kiroho katika ndoa zetu, kuna wakati mwingine tumepambana mambo ya kiroho kimwili. Shetani anao uwezo, maana hakunyang'anywa. Mnajua hilo eh? Kuna saa anabadilisha sura kabisa ya mwenzako. Unamuona aliongea kitu fulani, kumbe hakufanya nini? Au anakutazama vibaya, kumbe hajakutazama vibaya. Hili jicho hili mshenzi kabisa. Naye anajiuliza, mbona sijafanya chochote? Kuna mtu mmoja kama akikubali atanitumia ushuhuda wake kwa audio muusikilize kabla sijamaliza mikutano, naye ananifuatilia. Hii ni ya wiki tu iliyopita. Mpaka walivurugana wakati kila mmoja akaenda vyake, hakuna kuwasiliana, hakuna chochote. Lakini baada ya maombi ghafla akaona kwa mara ya kwanza anawekwa status. Haleluya. Ingia kwenye maombi tu. Wafanya biashara mnaonisikiliza, Mungu amekupa karama, amekupaka mafuta ya biashara. Unapoenda kufanya negotiation yote ya kibiashara, usiende kienyeji. Kuna bwana mmoja ni ustadhi, na nafikiri ni ustadhi, anarusha kwenye Instagram picha zake nyingi. Mojawapo ya video ambazo amerusha anasema hivi, msione hizi biashara kila watu wana mambo yao. Akaonyesha moja ambayo mtu ni muuza nguo, katika ile frame yake anachimba, amechimba pale, amefukia samaki wabichi, ameweka na panasakafiwa vizuri kabisa kabisa, na ananuiza. Sasa hivi mnaelewa kunuiza maana yake ni nini? Anatamka nini? Maneno hapo. Yule ustadhi anasema alifuatilia akauliza, mbona wanafukia samaki? Yule mtu akaelezea, anasema ni hivi, samaki huwa wakioza nzi wanafanya nini? Si ndio hivyo? Kwa hiyo pale anasema wateja waje kama nzi wanaofuata samaki aliyooza. Kuna vitu vinafanyika duniani mkiviona mtachoka kabisa. Unaenda kwenye negotiation ya biashara, nenda ukiwa umebadilishwa uso na Yesu Kristo. Dr. Alila, wewe ni shahidi katika hili, siwezi kuzunguka. Alipata PhD yake vizuri kabisa, tena ya huyu bwana huyu hapa ambaye amekaa. Lakini kabla ya kwenda kudefend, nini alifanya? Atawasimulia. Si ni mwinjilisti wenu mko naye hapa eh? Atawasimulia nini alifanya. Na wazungu walisaluti. Haleluya. Msioni amekaa tu hapo hivi ni unyenyekevu tu, lakini ana PhD ya maana iko hapo. Na hakwenda na ile ya kusema nimesoma vitabu sana. No, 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 no. Mapema kabisa huyu bwana. Mapema kabisa sasa, pamoja na research na nini, ninaye Mungu. Yale majamaa unaweza ukadefend kila kitu akakutazama hivi. Kosa moja tu wanakuuliza maswali mpaka unachanganyikiwa. Mimi mwenyewe kwenye wakati nafanya masters nilipigwa swali na profesa mmoja wa South Africa, nikaona nyota. Yaani mpaka nikachanganyikiwa kabisa. Na ni kitu ambacho ni simple kabisa. Tena ilikuwa swali simple. Akaniambia hii research yako ni quantitative au qualitative?
Nikaona nyota ta ta ta. Maana kwanza kitendo cha kuzungumza na maprofesa wengi, aliyenijibia ni Mhindi. Mhindi tu akasema, naona tangu mwanzo alishaeleza ni qualitative, kwa hiyo hakuna haja ya kumrudisha tena huko. So, na mimi ambacho niwaambieni kitu ambacho kilifanya hii nitoe ushuhuda wake, nilitakiwa ni defend siku ya Sabato, nikakataa. Wakaniambia utawalipa hao watu wote. Nikamwambia ukweli uko hivi, hiyo siku ndo nitafanya vibaya, kwa hiyo bora tu niache. Wakavutana wakavutana, nikashangaa, sema wewe utajua mwenyewe. Baadaye natumiwa email, ombi lako limekubalika, utafanya Jumatatu. Kwa hiyo kuna wengine walijipanga, ngoja tutamuonyesha. Mungu naye anasema utajibiwa na profesa mwenzao. Haleluya. Sio kila uchumba unavunjika karibu na kufunga ndoa ambayo ni kawaida. Utanielewa mbele ya safari. Kuna mmoja aligoma kabisa mwishoni kabisa hapo, yani kama ndoa ni siku ya Jumapili, Ijumaa yake. Binti akagoma, siwezi kuolewa, siwezi kuolewa, akagoma kabisa. Watu wakahangaika, bembeleza mpaka shangazi wakaletwa. Unajua shangazi wana nguvu sana. Shangazi wakaletwa, wakaongea, ikashindikana, ikagoma kabisa kabisa. Baada ya wiki nakutana na yule binti Dar es Salaam, ana depression ya hali ya juu kabisa. Na bahati mbaya ni kwamba aligoma kabisa, akasema siwezi kula chakula, siwezi kumwambia mtu mpaka nipate mchungaji. Nikamuuliza nini kimekupata? Anasema pastor, ninashangaa Jumanne wananiambia eti mimi Ijumaa nimekataa kuolewa. Nikamwambia ni kweli ulikataa? Sasa mimi kwanza ninajiuliza hivi ndoa iliahirishwa? Mwanaume huku ana hasira, anasema nimedhalilishwa. Na mnajua tena sisi wenzetu wa nani? Mmeelewa? Sasa mura hawezi kutuharibia chakula. Wema kabisa. Jamaa anasema siwezi kuelewa, nimedhalilika. Sasa nikamuuliza, wewe ulikataa? Hata mimi nilipigiwa simu nimekataa. Sasa pastor, mimi nimekataa. Niliongea na wewe. Nikamwambia hata mimi niliunganishwa na dada yako, nikaongea na wewe, ukaniambia kuna kitu umekiona ni siri yako na uweze kukubali na tusikulazimishe. Mama yake ni shujaa wa maombi. Haleluya. Maana ilivyotokea tukadhani kitu cha kawaida, kumbe yule mama akaingia kwenye mfungo wa siku 3. Omba kwa bidii kabisa, omba, akaomba. Zile siku 3 ndipo inafikia, nadhani ni kwenye Jumanne kama sijakosea, binti akili inafunguka. Na mgogoro ni nini? Kuna familia moja walitaka kwamba huyu kijana aoe kwao. Kijana akakataa, wakasema tutaona. Namshukuru Mungu, baada ya wachungaji pia kuongea na yule kijana na kumshauri, baadaye akasema nimekubali. Haleluya. Tulichofanya, ndoa ilifungwa ya kawaida kabisa ofisini, maisha yakaenda. Vijana wanawaambieni, ndoa sio sherehe, ni ile pale ukishakutana na watu wanaotakiwa 4 5, habari imeisha. Pilau iwepo isiwepo, hiyo ni ziada. Mungu atusaidie sana. Hata shela kwani inakazika? Umesikia wanaposema maana shela. Na siku hizi inatengenezwa ndefu mpaka kule. Sina muda wa kuwafundisha maana zake kwa leo. Unaweza ukashangaa unakokota mkia wa nyota. Isaya 40:31.
Inasema, lakini wote wanaomtumainia Mwenyezi Mungu watapata nguvu mpya.
Watapanda juu kwa mabawa kama tai.
Ndio.
Watakimbia bila kuchoka. Watatembea bila kulegea.
Nisomee Kiswahili cha kizamani.
Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Wamngojao Bwana watapata nguvu Mpya.
mpya. Watapanda juu kwa mabawa kama tai.
Watapanda juu kwa mabawa kama tai.
Watapiga mbio.
Watapiga mbio.
Wala hawatachoka.
Wala hawatachoka.
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Haleluya. Yaani kwa lugha nyingine, itakapogharimu kupaa utapaa. Haleluya. Ikigharimu kutembea kwa miguu utafanya nini? Ukiambiwa kukimbia utafanya nini? Utakimbia na wala hutachoka. Sasa ili fungu ukilitazama kwa haraka tu, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Ukiishia hapo ni rahisi. Sikiliza maelezo yafuatayo. Tai anaweza kuruka hadi urefu wa futi 10,000. 10,000. Sijui 10,000. Tai huyo. Tena 10,000. Aina mbalimbali za tai zina uwezo tofauti wa kuruka juu, lakini kwa ujumla tai wana uwezo wa kuruka kwa urefu mkubwa sana, jambo ambalo linawasaidia kuona mawindo kutoka mbali na kujiepusha na hatari. Vitu viwili muhimu. Bwana atakuinua katika kiwango ambacho wewe unaweza ukaona hatari iliyoko mbele mapema kabisa na ukaona fursa mapema kabisa. Haleluya. Yaani kuna vitu ambavyo kwenye maisha yako vimekupata, kama ungelikuwa umemngojea Bwana na kupewa uwezo wa tai, ungeviepuka mapema. Sipendi sana kutoa mfano huu, lakini nautoa tu ili isaidie kufundishia, ila haunifurahishi, ila napenda tu kutoa kwa ajili ya kufundishia. Siku moja wakati nachunga kule Kitunda, nilikuwa sijaoa, naishi na marafiki zangu hapo. Usiku nikapata kama ndoto tu ya kawaida, lakini ilinisumbua sana. Nimeenda mahali, nimekula chakula, alafu nimedondoka. Nilivyoamka ile ndoto ilinisumbua sana. Nikamsimulia rafiki yangu ambaye tulikuwa naye. Akaniambia, hiyo ni ndoto tu. Nikamwambia, Bwana, kama ni ya kwako na ina ukweli wowote, irudishe tena. Baada ya kulala ikarudi tena. Sasa kibinadamu tunasema kwa vile uliwaza ndio sababu imefanya nini? Imerudi. Sasa huyu rafiki yangu akaniambia, umeniambia wakati nilikuwa sina gari, nilimwasimulia story hiyo yote ya jana. Ndio wakati wa soli kuachia kisigino. Sasa akaniambia hivi, kwa vile ulisema ulimpigia fulani aje kuchukua na gari yake hakuja kwenye ndoto. Ukampigia fulani akaja. Ukipiga simu asubuhi ya leo, fulani akitoa udhuru kama ulivyoota na fulani akaja kama ulivyoota, tukienda kule ukila chakula utakufa. Nikamwambia sawa, tuone. Nikapiga simu. Yule wa kwanza kumpigia simu akaniambia, ise, oh, ungeniambia mapema, niko mbali. Kumpigia wa pili akasema, mchungaji nakuja kuchukua. Yule jamaa wangu akaniambia, ukijichanganya itakula kwako. Tukaondoka tukafika kwenye eneo la ibada, tukamaliza ibada. Wakati tunatoka tumeshikana mikono tukakaribishwa. Tukaenda kwenye ile nyumba, sisi tunakonyezana wenyewe, maana hotpot ni lile lile. Lina makande vizuri kabisa yameletwa. Na yule mtu akaniambia, nimekuandalia makande. Nikamwambia sawa, nashukuru sana. Nikamwambia ila sasa ni ya baridi, natamani yachemshwe. Nimefupisha story. Ni kwa sababu kilichowekwa mle ndani kikipata joto kali kinabadilika rangi. Sikujua. Na mimi niliongea tu. Wakagoma kabisa kabisa.
Jamaa wangu akanikonyeza akaniambia acha. Tena ikabidi aliona kama sielewi elewi na karibia kushawishika, ikabidi abadilishe bendi aongee Kipare. Akaniambia unitonga hapa. Yaani utakufa wewe. Basi nikagoma kile chakula kwa namna fulani hivi, nikachomoka tukaenda. Sasa yule muhusika alihisi kwamba nimejua kila kitu. Kwa ikawa inamtesa, inamtesa, inamtesa sana. Siku ya Jumapili saa 11 akaja akagonga. Huwa tulikuwa tuna tabia kwenye ile nyumba ambayo tunakaa, mtu akigonga tunachungulia kwanza kwenye dirisha ndipo tunaenda kumfungulia. Maana alfajiri sana. Huyu jamaa wangu ndiye akaamka, akaangalia, akaja akaniambia, wamekushindwa kule, wamekuja mpaka hapa. Basi nikamwambia hapana, ngoja nimfungulie. Tukamfungulia. Akasema nahitaji niongee na wewe. Kwa kifupi akawa anaomba msamaha lakini wa kuzunguka. Nikamwambia kwani umenikosea? Wewe si unajua bwana. Yaishe, unajua ni dunia hii. Yaani anaongea lugha za kuzunguka. Mwisho nikamwambia weka tu wazi. Wewe unajua bwana, naona nataka tu nitese bwana. Wewe unaelewa. Nikamwambia nikale ka kitu kwenye chakula. Hako hako. Basi niambie tu aliyekutuma ni nani? Akanisimulia. Na issue kubwa ilikuwa ni kwamba kulikuwa na familia moja Mwanza ambayo ilifanyiwa madudu madudu na watu fulani wenye uwezo mkubwa wa kifedha. Kwa hiyo tukafanya maombi, ile familia ikafunguliwa. Wale watu wakakasirika kwa sababu mambo yao yalikuwa hayaendi kama walivyokuwa wametarajia. Kwa hiyo wakaanza kuchunguza huyo mganga ni nani. Si mnanielewa nikisema hivyo eh? Kwa hiyo wakachunguza wakachunguza, baadaye wakapata tutampata pataje. Ndio wakaangalia wakaona zile familia ambazo wanazipenda niko karibu nao na nini, sema tutampatia hapo. Kwa hiyo ikachorwa ile raketi vizuri. Nikamuuliza ulipewa shilingi ngapi? Wakati ulikuwa ni 2007 nadhani, 2007 hapo. Akanambia nilipewa shilingi 300,000. 2007 300,000 ni hela kwao. Lakini ndio utoe roho ya mtu kwa 300,000. Kwa kifupi tulimalizana, tulisameheana, mambo yakaisha vizuri kabisa. Ila tu kilichoniuma, ndio maana nikasema sipendi hata kusimulia hii story, ni kwamba baadaye alirukwa na akili. Hata na mimi sijui sababu ni nini. Na si kwamba nilifurahia, nilitamani awe kawaida. Kwa sababu tumesameheana, yameisha. Maana yangu ni kwamba mara kadhaa Mungu amekuwa akituonya mambo mapema, ila tumekuwa tukipuuza. Aidha kwa kutokujua elimu ya kiroho ya kwamba wewe hapo ulipo, hili jumba lako hili, lakini ndani yako kuna nguvu za kimungu ziko ndani. Haleluya. Na kuna saa Mungu anakupa taarifa mapema, hasa akina mama. Akina mama wao wana sensa ya ziada. Kiukweli wote si ni viumbe wa kiroho, lakini wanawake wanatuzidi ukiroho. Tunaanza kuelewana sasa eh? Nendeni mkaangalie ni wepi ambao wanatekwa nyara na walimu wa uongo zaidi kati ya wanawake na wanaume. Ni wanawake, maana wao ni spiritual beings. Akiona hapo mtu anasema kwa jina la Yesu, mtu wa Mungu huyu hapa. Muulizeni hata mhazini wa kanisa hili hapa, atawaambieni ni nani wanaotegemeza hili kanisa kwa zaka na sadaka zaidi. Wanawake wanaongoza kabisa. Kwa nini niwaseme akina mama? Kuna wakati Mungu anawapa taarifa juu ya maisha yenu, familia zenu, watu wenu wa karibu, ila mnapotezea kwa sababu huenda hujui. Sasa ufanyeje? Unapoona kuna kitu kinakuja kwenye nafsi yako, moyo wako, kuhusu mtoto wako, kuhusu mdogo wako, kuhusu mume wako. Wanandoa, si mnanipata vizuri eh? Unajua kuna vitu ulivishtukia wewe mapema sana, ila hukujua, maana hujawa clear kiroho. Ukiona vinakuja, usichukulie kwamba hiki sijakielewa, ngoja iende hivyo. Hapana.
Omba haraka sana. Mwambie Mungu, kuna taarifa inakuja, moyo wangu hauna amani. Ni kitu gani hiki? Sijui. Fungua macho yangu niweze kuona. Maombi yanatubadilisha. Haleluya. Yanatubadilisha. Kama tai utaona fursa, lakini pia utaona hatari. Tai wana uwezo wa kuona umbali hadi mita 2000 au zaidi. Macho yao ni makubwa na yenye nguvu na yanawezesha kuona vitu vidogo mbali sana. Hii inawasaidia katika kuwinda na kutambua hatari kutoka umbali mkubwa, kwani wana uwezo wa kuona vitu kwa maelezo ya juu zaidi kuliko binadamu. Kwa hivyo tai wanaonekana kuwa na uwezo mkubwa wa kuona na kutambua vitu katika mazingira yao. Mungu anaposema wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, ni nguvu mpya ya kuona usivyoweza kuviona. Macho yako ya kiroho yanatakiwa yaanze kuona vitu. Haleluya! Mapema, kabla hujaingia hasara ya kibiashara, upate mafunuo mapema. Paulo anasema tuhitaji kwenda sehemu fulani, Roho wa Bwana akatuzuia. Hata safari hizi ukisafiri, usisafiri kienyeji. Acha kusafiri kienyeji. Safari imepangwa ndio, unaenda Mbeya, sawa kabisa, ni Jumatatu. Kabla ya Jumatatu ingia kwenye maombi. Na ukiona Bwana anakukataza usilazimishe. Haleluya. Dr. Joseph Murphy ambaye ni kati ya wachungaji ambao wanafundisha sana mambo haya, alishafariki. Siku moja alikuwa Israeli, anarudi Marekani. Anasema wakati anajiandaa na safari, usiku wake akamwambia Mungu. Yeye alikuwa tu anaongea, yani sio kuomba, anaongea kama anapiga story na Mungu. Ambia Mungu, si unakumbuka safari yangu ni kesho? Naondoka kesho na niko hapa hotelini, check in ni muda fulani. Kwa hiyo kama kuna mema katika safari yangu hiyo, basi unifanyie wepesi. Ila kama kuna ubaya unionyeshe, mimi naenda kulala. Akalala. Dr. Joseph anasema alilala. Wakati anaamka usingizini asubuhi, amebakisha saa moja a check in. Na alikuwa amelala. Kwa hiyo amka, oga haraka, jiweke vizuri, ita taxi. Taxi ikajaribu kukimbia, inakimbia kwenda airport Tel Aviv, inakimbia, inakimbia kufika sehemu ambayo ni kama dakika 20 kufika kwenye airport ili a check in. Wakakutana na ajali. Kwa hiyo tayari polisi wamezingira lile eneo kwa ajili ya kutoa gari. Wakadelay tena dakika 15. Anakimbia, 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 anakimbia kufika karibia tena na uwanja, anakuta kuna ukaguzi tena wa tishio la kigaidi kutoka kwa hao wenzetu wa Palestina. Wakachelewa tena dakika 20. Ndege kule wameshatangaza, wamechoka, wakaondoka. Dr. Joseph anasema ninafika pale na muda wote walionisubiri ninaona ile. Anasema unatamani kuwafanyia hivi. Anasema niliumia moyoni, maana alikuwa anawahi pia sherehe ya mtoto wake. Anasema nikarudi tena hotelini kuarrange usafiri mwingine, lakini cha ajabu ni hiki, ile ndege wakati wa kutua ilipata hitilafu, walikufa watu wote. Unamlaumu Mungu tena au unamshukuru? Na sadaka ya shukrani unatoa. Mambo ya kiroho. Haleluya. Mwisho kwa leo, mchana tutaendelea, jioni tutaendelea. Mwisho kwa leo, maombi yanatusaidia kutoa mzigo au mizigo inayotusumbua. Haleluya. Unajua, kwa kadri unavyokuwa na msongo wa mawazo, kinga za mwili zinafanya nini? Zinashuka. Ndio maana katika mitindo hii ya magonjwa ya mlipuko ambayo yanakuja wakati wa COVID na nini, moja ya tekniki ambayo walikuwa wanaitumia sana, unajua mambo ambayo tunayasema hapa, Rais Muammar Gaddafi aliongea kwenye speech yake moja hapo, Umoja wa Mataifa. Aliongea wazi Muammar Gaddafi, anasema Watatengeneza virusi alafu watavileta na kutengeneza chanjo ili tuendelee kuwa wateja wa dawa zao. Na Gaddafi akaongea, anasema moja ya njia ambayo wanaitumia ya kwanza kabisa ni kutujaza woga ili kinga zifanye nini? Sio kwamba eti virusi havipo, vipo. Ila hata nyinyi mnaonitazama hapa, kuna watu mlishapigwa na COVID ila hamkujua na mkapona. Hata mimi mwenyewe kuna moja nilihisi kama ilinipata hivi, sijui ile Afrika Kusini, lakini mwili unapambana wenyewe mpaka unakuwa vizuri kabisa. Woga ni kitu kibaya. Neno ugaidi ni neno la Kiingereza terrorism, ambayo terrorism lina asili ya neno terror, hofu. Mizigo mizito unayo kwenye moyo wako. Hata hivi tunavyoongea kuna vitu hapo kwenye moyo ni vizito, huwezi kusimulia mtu. Na mimi nakushauri leo, sio kila kitu unamsimulia mtu. Kuna wengine ukiwasimulia umewapa taarifa. Tena cha pili niwaongezeeni, shetani hajui kila kitu, ila anajua kukisia. Kuna mtu ambaye unamsimulia shida zako, huwezi kujua roho iliyoko ndani yake. Kumbe unavyoelezea umetoa taarifa katika ulimwengu mwingine, ndipo anajua tumempata, ongezeni tena. Lakini si hapo tu, binadamu anabadilika homoni kila baada ya dakika kadhaa. Usimwamini mtu kukutunzia siri. Siri ni ya kwako peke yako. Ukishamwambia mtu mwingine umevujisha. Eja, huyu ni mtu wangu huwa hasemaki. Utaelewa. Na yeye ana mtu wake ambaye pia naye hasemaki. Hata yeye atamwambia mtu wake pia. Na ubaya ni kwamba kile inayoendelea inaongezwa na chumvi. Yaani inatoka mgonjwa ni mahututi, kiwa kule amekufa. Mimi sinahubiri, nahubiri kwenye mitandao, nahubiri kwenye YouTube. Sinaona watu wanavyokata clip. Wanakata ka clip fulani, sehemu anayoitaka anapeleka, inasambaa. Unakutana na mtu anakuambia ulimaanisha nini siku ile uliposema vile? Sasa nimekukosea nini? Haiwezekani useme hivyo pia. Rudi kwenye somo ndipo uone. Ninawaambieni hapa mnisikilize na mkafanyie kazi. Anayeaminika kutunza siri ni Yesu Kristo peke yake. Mwambie mambo yako kwenye maombi. Jifungie kwenye chumba chako, ongea naye. Nina kitu nakiwaza kwa sauti tu. Kwa neema ya Mungu akinisaidia nikikamilishe nitakuwa nimefurahi sana. Nimeenda kwenye nchi fulani nikaona wana eneo maalum na watu kupumzikia na kufanya maombi. Kama mtu amefunga, unaingia hapo kwenye, wana vyumba kabisa, ni kama hoteli, lakini target yake ni masuala ya kiroho tu. Ukifika hapo una book kulingana na uwezo wako wa kiuchumi. Kama umefunga, unatoa oda ya futari, inatengenezwa vizuri kabisa. Hakuna kelele. Mziki unaowekwa hapo ni hizi piano hizi zinazopigwa za nyimbo za Kristo. Uko slow. Kwanza mapokezi ukifika unapokelewa kiroho. Yaani mpaka unaanza kuona kabisa. Maana wanaokanyaga hapo ni watu ambao wanahitaji muda na Mungu. Kwa hiyo umekanyaga mapokezi tu. Yule dada ambaye anakukaribisha pale, karibu, karibu sana. Unaposema tu asante, anakuambia tuombe. Mungu, asante kwa kumleta mgeni. Ninakuomba ukambariki, ukatimize haja ya moyo wake, atakapokuita ukamsikie. Kwa jina la Yesu, amen. Anavuta karatasi, anakuambia tuna rate hizi hapa, angalia. Ha? Nikasema sasa kwetu Tanzania si tuwe na eneo kama hili. Ukiingia kwenye kile chumba, yani mpaka hivi ninavyoongea picha imenijia yote kabisa kama vile niko pale. Ukiingia kwenye kile chumba kuna sehemu ya kwanza.
Uzuri kwa sababu wao wana saizi kama ya kwangu asilimia kubwa. Ukiingia hapo kuna likabati limewekwa hapo. Hapo utakutana na nguo nyepesi, kanzu zile za kufunga zimewekwa hapo, ni kaptula ambazo hazibani sana, wanaweka. Mpaka niliwauliza kwa nini naweka hivi? Wanasema mtu anapokuwa kwenye maombi ya kutafakari na kusoma neno, inatakiwa mwili upate mtiririko mzuri wa damu. Sisi sasa umefunga mkanda mpaka mwisho. Kwa hiyo wanakuambia hizi nguo zako unaweza ukaziacha hapa, alafu unavaa hivi hapa unavyovitaka, na kwenye miguu kuna vinani vimewekwa hapo kama visandozi vimetengenezwa vizuri kabisa vya kuzuia baridi na nini, wanakuambia ni hapo. Ukifika hapo kabisa unaonyeshwa kwenye kaskrini kao kuna hymns ziko hapa, nyimbo za vitabuni, sio nini. Ukihitaji kubadilisha bonyeza hapa. Ukitaka kuvaa headphone vaa headphone. Hiki ni kiti, unaweza ukakaa hapo unaongea na Mungu wako. Ukiona umechoka kukaa utapiga magoti. Ile ni eneo zuri la kupigia magoti. Kwenye kupiga magoti wameweka kameza kadogo kametengenezwa na mbao. Nadhani ni miti ya mninga, maana ni kazuri sana. Alafu chini wameweka kasehemu ka kupigia magoti hapo kama ka godoro karefu namna hii. Kwa kupiga magoti, weka mikono hapo, ongea na Mungu wako hapo. Kama utaomba sana na kujisikia machozi yanatoka, kuna tishu ziko hapa. Kwetu ukilia unaambiwa una shida gani tukusaidie. Kule unaambiwa mwaga moyo wako. Haleluya. Tuweni mizigo kwa Yesu. Haleluya. Nakumbuka ule wimbo wetu ambao niliwaambia kwenye Kiswahili walitafsiri kidogo kwa mapungufu kidogo. Na wapongezi walifanya kazi nzuri, inatakiwa uhaririwe tu. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kama tulimwomba Mungu dua atasikia. Kimombo inasema kwamba tunajibebesha mizigo bure. Kwa hiyo kuna mizigo utakiwa kubeba, utakuwa mpelekee Yesu. Na katika maombi ndiyo njia pekee ya kupeleka. Wasomaji wangu mtanisamee kwa sasa, nahitaji nisome kwa haraka mafungu kadhaa haya ili niongeze spidi. Wafilipi 4:6, wewe andika tu, mimi nitakusomea. Wafilipi 4:6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu na zijulikane na Mungu. Hii combination hii, huu mchanganyiko wa hii dozi uzingatie vizuri. Kwa kuwa umeshaandika hilo andiko hapo, wewe nisikilize. Msijisumbue kwa neno, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Vitu vingapi jamani? Vitatu. Cha kwanza ni nini? Turudi tena ili tuende sambamba. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Jambo la kwanza ni nini? Jambo la pili? Jambo la tatu? Kushukuru. Tukichanganya pamoja, wengi tunachukua kimoja tunaacha kingine. Kusali maana yake ni nini? Na kuomba maana yake ni nini? Kusali na kuomba ni vitu viwili tofauti. Huwa tunauliza aliyesalisha leo ni nani? Hatusemi aliyeombesha. Yaani kusali maana yake ni kuabudu na kumpa Mungu heshima yake. Neno kuabudu ni neno la kimombo worship. Neno worship ni neno worthship, ni kustahilisha. Haleluya. Katika sala, sarenda ya kwamba wewe Mungu unastahili. Wewe Mungu, wewe ndiye mwenye heshima zote. Wewe ndiye mwenye mamlaka yote. Ninakuja kuongea na wewe nikijua hakuna aliye juu yako wewe. Ila si tunaenda direct mara moja tu, Baba unisaidie na shida ya ada ya mtoto. Hata sala hakuna.
Wimbo wetu umeimbwa hapa, mkapiga kelele kweli kweli. Ni worship, worship. Katika makanisa yetu, kabla ya ibada kuanza, inashauriwa tuwe na nyimbo angalau 3 za kuimba kwa pamoja, congregational singing, na zipangiliwe vizuri. Pawe na nyimbo za sifa, pawe na nyimbo za kuabudu, pawe na nyimbo za kumtukuza Mungu. Haleluya. Weka pamoja. Ukitaka maombi yako yawe na nguvu kubwa sana, usikimbilie moja kwa moja. Acha ya maombi tunasema ya unafanya kazi zako, uko barabarani, hayo yaache kama yalivyo. Maombi uliyopangilia mwenyewe nyumbani kwako, chumbani kwako, ukiingia pale, kuwa na muda wa kusali. Na unaweza ukasali kwa njia ya nyimbo, unaweza ukasali kwa kusoma Zaburi, unaweza ukasali kwa kuunda maneno yako wewe mwenyewe. Nakupa mfano. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako, umeona hiyo kitu eh? Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako, mapenzi yako hapa duniani kama wapi? Ombi linaanzia utupe leo riziki zetu. Hapo ndipo ombi limeanza. Huku kote ilikuwa ni worship, worship ndio ambayo inaendelea. Nataka ukafanyie zoezi hili, utakuja kuniambia. Tiririka siku moja katika maombi yako binafsi mbele za Mungu aliye hai. Anza kumtajia sifa zake. Anza kusema, nataka niwaambieni, ukimsema Mungu katika sifa zake na ukuu wake katika ulimwengu wa kiroho, mapepo yanaogopa, maana wanamjua. Mtume Petro anasema, wewe wasema Mungu yupo ni kweli, mashetani nao wanasema hivyo hivyo, tena kwa kutetemeka. Kiswahili cha kisasa kwenye andiko hilo hilo anasema, msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala. Umeona tena sala imerudiwa eh? Katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Andika Mambo ya Nyakati 2:26 fungu la 5, ndipo tuingie kwenye maombi yetu sasa. Alimtumikia Mwenyezi Mungu kwa uaminifu wakati wa kuishi kwa Zekaria, aliyemfundisha kumtii Mungu. Kadri alivyomtafuta Mungu, Mungu alimfanikisha. Haleluya. Kadri unavyomtafuta Mungu, Mungu atakufanikisha. Naomba msimame. Naomba usimame. Ni ushauri wangu tu nakupa, ukipenda uchukue. Nyie wenye maofisi, Mungu amekupa ofisi, iwe ya biashara, iwe ni mahala fulani pale ulipo. Hebu acha watu wanaoingia pale kwenye ofisi yako wajue nani aliyekuweka kwenye kile kiti.
Iwe ya biashara, iwe ni mahala fulani pale ulipo.
Haleluya.
Hebu acha watu wanaoingia pale kwenye ofisi yako wajue nani aliyekuweka kwenye kile kiti.
Acha wajue. Acha wajue, usifiche. Weka wazi wajue aliyekuweka ni Mungu.
Haleluya. Acha wajue. Acha wajue, usifiche.
Kuna vitu kama tuzo vinawekwa kwenye, umepewa labda tuzo ya uandishi, tuzo fulani.
Weka wazi wajue aliyekuweka ni Mungu.
Tengeneza katuzo kama kale, jitengenezewe mwenyewe.
Kuna vitu kama tuzo vinawekwa kwenye, umepewa labda tuzo ya uandishi, tuzo fulani.
Andika tu maneno haya, Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa herufi nzuri, weka mezani pale.
Tengeneza katuzo kama kale, jitengenezewe mwenyewe. Andika tu maneno haya, Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa herufi nzuri, weka mezani.
Mtu anayekuja kuhudumiwa asome. Tunachopenda ni nini? Tunapenda kuweka tuzo tulizopewa na mashahada yetu,
Mtu anayekuja kuhudumiwa asome.
watu waone.
Tunachopenda ni nini? Tunapenda kuweka tuzo tulizopewa na mashahada yetu,
Badilisha, acha watu waone Mungu aliyekufanikisha. Hata siku ukiona kwamba umeangushwa, kwa tafsiri yako wewe, utagundua hukuangushwa, ila ni baba yako ameamua kupeleka sehemu nyingine.
watu waone. Badilisha, acha watu waone Mungu aliyekufanikisha. Hata siku ukiona kwamba umeangushwa, kwa tafsiri yako wewe utagundua hukuangushwa, ila ni baba yako ameamua kupeleka sehemu nyingine.
Watoto wa Mungu huwa hatuangushwi, ila tunabadilishiwa maeneo. Haleluya. Tunabadilishiwa maeneo.
Watoto wa Mungu huwa hatuangushwi, ila tunabadilishiwa maeneo.
Daudi alibadilishiwa. Saa iliyofika akarudi tena.
Haleluya. Tunabadilishiwa maeneo.
Mungu atusaidie sana.
Daudi alibadilishiwa.
Tunapoingia kwenye maombi haya, kuna vitu viwili natamani leo mviombe kila mmoja mwenyewe.
Saa iliyofika akarudi tena.
Vitu viwili. Cha kwanza, omba Mungu akubadilishe.
Mungu atusaidie. Tunapoingia kwenye maombi haya, kuna vitu viwili natamani leo mviombe kila mmoja.
Maana kuna vitu hupati kwa sababu hujabadilika bado.
Vitu viwili. Cha kwanza, omba Mungu akubadilishe.
Muombe Mungu akubadilishe. Cha pili, mwambie Mungu nifundishe kutua mzigo.
Maana kuna vitu hupati kwa sababu
Maana umebeba mizigo mingi, lakini leo mwambie Mungu nifundishe kutua mzigo.
muombe Mungu akubadilishe. Mwambie Mungu nifundishe kutua mzigo.
Maana umebeba mizigo, lakini leo mwambie Mungu, nifundishe kutua.
Ukiwa umesimama kwa sababu ya mazingira yetu, piano itaendelea kupigwa. Omba moyoni mwako.
Ukiwa umesimama kwa sababu ya mazingira yetu, piano itaendelea kupiga. Omba
Na wale mnaofuatilia kwa njia ya television, kwa mazingira uliopo, hakikisha kwamba naona ongea na Mungu.
na wale mnaofuatilia kwa njia ya televisheni,
Anza na mambo haya mawili muhimu niliyokuambia.
hakikisha kwamba naona ongea na Mungu.
Bwana akukomaze, akukuze, akubadilishe.
Anza na mambo haya mawili. Bwana akukomaze, akukuze, akubadilishe.
Muombe akubadilishe. Yale mambo unayoyaombea majibu yake yapo, ila hujabadilika kufikia level ya kupokea.
Mambo unayoyaombea majibu yake yapo, ila hujabadilika kufikia level ya kupokea.
Muombe Mungu akufundishe kutua mizigo. Endelea kufumba macho yako, ongea na Mungu. Tunakushukuru Mungu kwa kusikia maombi yetu. Tunaomba badiliko. Kuna wakati tulidhani kwamba maombi yetu tuliyokuambia hutaki kutujibu, tunajiuliza kwa nini hatujibiwi? Kumbe hatujakuwa kufikia level ya kupokea. Bado kuna mambo katika maisha yetu hayako sawa. Ninakusihi kila mtoto wako ambaye analeta hoja hii kwa dhati ndani ya moyo wake, akiomba badiliko. Ikiwa wewe Yesu ulibadilika sura katika maombi, mbadilishe pia na yeye sura yake. Badilisha sura ya rohoni, badili sura ya mwilini kwa utukufu wako. Ninakusihi sana Mfalme, ukamuoshe mtoto wako, mkuze kiroho, mkomaze, ili akapokee baraka ulizomwandalia. Na katika kila muujiza ambao utatenda, tufundishe kukusifu wewe. Tunajaribiwa wakati mwingine tunapoulizwa mbona umefanikiwa kibiashara, tunaanza kuelezea mbinu zetu. Tusamehe. Tunaulizwa wakati mwingine mbona bosi amekupandisha cheo, tunaelezea uchapakazi wetu. Tusamehe. Lakini Daudi alipokuwa anapigana vita, akitoka kwa ushindi, hakuwahi kusifia utaalamu wake. Alisema, na kushukuru Mungu ufundishaye vidole vyangu kupigana. Mtoto wako Daudi alipokuwa anakuja kutoka vitani, akiulizwa mbona amewamaliza maadui kiasi hiki, anasema wenzetu wanazungumzia magari na farasi, ila sisi tunajivunia jina la Bwana. Tufundishe kurudisha haki yako. Yuko mama katikati yetu anaomba kwa ajili ya watoto wake. Amekuwa akilia sana kwa ajili ya watoto wake. Aliwalea katika mazingira mazuri, lakini kuna changamoto. Yesu, Sikia kilio cha mama huyu. Yupo kijana hapa anasikiliza somo hili, anasikia maombi haya kwa njia ya television au katika mkutano huu. Kuna hatua ya kiroho anatamani apige. Kila siku anarudi nyuma na anadhamiria kabisa, lakini bado anarudi nyuma. Mshike mkono, mtimizie andiko hili, wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya kama tai. Kuna mtu hapa mashambulio kwenye ndoa yake ni makubwa mpaka anasikia kuchoka. Mshike mkono. Kuna mtu hapa mashambulio katika uchumi ni makubwa, anasikia kuchoka. Mshike mkono. Ila kuna mtu analia kwa ajili ya ugonjwa ambao ameuombea sana, anasikia kuchoka. Naomba ukamuinue juu kama tai, muondolee hatari zote. Utukufu ni wako. Asante maana umesikia na utatenda na umetenda. Imekuwa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.